Baba, tunakuja mbele zako, tukijileta mbele zako, tunapojitayarisha kuandamana kwa sababu ya kile kinaitwa Saba Saba. Tunakuomba pasiwe na maangamizi kwa sababu tunaandamana ili kuipaza sauti yetu na kuhakikisha kwamba viongozi wametutimizia yale ambayo tunataka. Tunakuomba usituache, kwani bila wewe sisi hatuwezi chochote. Tunakuomba kama kuna madhabahu yanayodai damu ya Kenya, tunakuomba ukaweze kuifikisha mwisho, kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya hivo. Bila sisi mambo imekuwa ngumu, ama bila wewe mambo yamekuwa magumu, na ndiyo maana tunakuhitaji wewe ukapate kuingilia kati, kwa sababu popote uingiapo mazuri hufanyika. Tunakuomba maandamano ya Saba Saba yasije yakawa mageuzi ya serikali, kwa sababu serikali inachukua hatua ya kusema kila maandamano ni kugeuzwa inageuzwa. Tunakuomba ukapate kukandamiza nguvu za pepo anayedai damu kutoka Kenya na ile ambayo amekunywa kwa sasa tunasema imetosha. Baba, wewe ndiye uliumba Kenya na wewe ndiye ulitupatia nguvu ya kusimama kwenye foleni na kupigia kiongozi ambaye tuko naye sasa hivi kura. Lakini kama vile Farao alivyokuwa, tunajiona ako na roho ya Firauni, hataki kusikiliza, na ndiyo maana tunakuomba ukapate kumuyeyusha moyo, na ukifanya hivo sifa na utukufu zitakuwa ni kwako. Tunaomba hizi kutekwa nyara zikapate kukoma ili tuishi kwa amani na furaha na familia zetu. Tazama siku hizi ukitoka haujui kama utarudi, kwa sababu huenda ukajipata umenaswa na umekosekana kama kinyagi. Sasa familia isipate kuomboleza kwa sababu ya umero na ufisadi wa viongozi. Tunaomba hayo machache na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kwako wewe utakayekuwa unaandamana siku ya Jumatatu.